Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Bana, kama ni swala la Watanzania basi mimi nimenyoosha mikono mazee, nimevua kabisa kofia. Hivi unakumbuka swala la Diamond kumtuhumu mama mzazi wa watoto wake, yani Zari the Boss Lady, kwamba alishawahi kucheat na Peter wa P Square? Basi Watanzania wakajikusanya kwenye page ya Peter, comments kama zote za kibongo, na uhakika Peter kipindi hicho atakuwa hadi Kiswahili kidogo alikijua. Sasa the point is, moja kati ya vitu ambavyo vina trend ni baada ya Zari the Boss Lady kupost kazi mpya ya Peter wa P Square na kusindikiza na macaption kibao ambayo yameleta headlines kibao. Kama hujakutana na hiyo story, pita sasa hivi kupitia SamMisago TV YouTube ili unielewe nini nakiongea. Sasa the point ni kwamba bado kuna comments za Watanzania ambazo bado hazijapendezwa na kile kitendo cha Zari the Boss Lady kupost kazi mpya ya Peter wa P Square, ukizingatia kwamba bado wapo kwenye tuhuma kwamba waliwahi kuchepuka. Sasa kuna moja kati ya comment kutoka kwenye page ya Zari the Boss Lady baada ya kuposti kazi mpya ya Peter ambayo inasema, sasa si ungezaa nao hao hao, hukuwaona tangu mwanzo, maneno ya vipusa hayo. Kisha Zari the Boss Lady akaona okay, isiwe tabu mnyamwezi wangu, akaamua kuijibu comment hiyo kwa kuandika, nyinyi ndo mlikuwa wagumba sio mimi. Taking you back kidogo ni kwamba Diamond alishawahi kuingia kwenye headline kibao baada ya kutajwa kwamba amekuwa ni mgumba, amekuwa na wanawake wengi lakini hakuwahi kupata mtoto. So ile trend ya Diamond kutajwa kwamba ni mgumba iliisha baada tu ya kuzaa na Zari the Boss Lady. So kuna uwezekano mkubwa Zari ana reflect kile ambacho mimi nakifahamu. So Zari amemjibu huyo mshikaji hivyo kwamba sisi wa Tanzania ndo tulikuwa wagumba. Zari, Mungu anakuona. Anyways, kwa more updates hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili mimi Mr. Updater niendelee kuku update na stories kibao. Kuwa karibu na sisi kupitia Facebook na Instagram kama SamMisago na Twitter ile ni SamMisago TV. Till next time my man.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.